Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Hamisa vipi hili?
Hmm?
Bwana Hamisa vipi?
Safi. Hamisa yuko hivyo hivyo yani. Hamisa, yani Hamisa nasema hajavalia kitu chochote ndani.
Mbona kama leo limeonekana tepe tepe sana?
Yani lenyewe kama lenyewe tuna nguo ya juu. Alikuwa anataka kwenda kulala, akasema kwamba ngoja kwanza niwachangamshe watu wa TikTok kidogo nini niwape burudani. Kwa hiyo ndo hivyo, hajavaa kitu chochote.
Hajavalia chochote ndani.
Sisi wataalamu wa mambo alikuwa ametoka kuoga. Halafu unajua kwa joto la Dar es Salaam joto twarisu GPP, kuvaa kulala na manguo sio ushikaji. Kulala na manguo nguo si umejitwika nguo si kama nini mganga lazima watoto waga wanajiachia. Wanakuwa hivyo. Unalala hivyo yani kiasi kwamba jini likija linakubeba mazima mazima linatembea na wewe mpaka baharini. Kwa hiyo mtoto kama amejiachia akasema kwamba kidogo acha niwachangamshe kwa makusudi. Ndio maana nakwambia Juma Lokole, madada hao ukiona wanafanya kitu je wanatega. Wanafanyia kazi peji zao za Instagram.
Kwamba unakuta hiyo ipo maalum kwa mtu fulani.
Kwamba huu wakati huu nikiposti hii video DM zikaingia hata tatu za matajiri wanne wa wafanyabiashara wakubwa. Naitwa Kedrick, anafanya biashara ya madini natokea Ghana, nafanya okay. Nimependa picha yako na video. Unaweza kutumia nyingine zaidi alafu tukaongea zaidi. Sasa ila wewe naye je hiyo? Oh, wow, so nice. Nyingine labda matajiri waga kidogo lazima ubadilishe na sauti. Nasikia na hiyo anasema huyu si hana kitu huyu. Mimi nauza mbao, natoa mbao kutoka Kongo kupeleka Malawi. Vipi? Kwa hiyo mtu akamwambia, sasa nimependa sana ka video fulani nimekaona, wewe ndo mhusika. Ya ndo mimi mwenyewe. Kwani ukasemaje? Wow, mimi nimeoa lakini mimi siwezi kukuficha, lazima niende moja kwa moja, lakini napita Dar es Salaam napeleka mbao Malawi, nikitoka naingia Zambia. Tuongee kidogo, nikifika Dar es Salaam naweza kukupataje? Si nini nini. Okay, nakutumia milioni hapo kwanza ya kujifikiria. Ile inaingia. Hapo Hamisa lazima post nyingine kali zaidi hapo ili kuumiza watu. Wako vizuri sana. Matajiri hela za kutumia zipo. Huwa yani haonaga wasiwasi.
Jamani, kuna video hapo bwana imeweza kupostiwa ya Hamisa Mobetto akiwa anakatika kwa mbali, yani kama vile tu anasusia fulani hivi alafu kumbe ndo anacheza.
Makusudi fulani hivi.
Yani kidogo tu hivi alafu anacheza. Unaona bwana, hebu tuangalie hapo jamani hiyo video.
Tayari?
Umenika kichwani zangu kwa nawe, akwani uko ama uko fara au uko chini, akwani uko ama uko fara au uko chini, akwani uko ama uko fara au uko chini.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia bwana, kiukweli mimi nimechanganyikiwa.
Umeelewa? Hamisa kweli hivi, Hamisa kweli hata kama ambao wanasemaga kwamba Hamisa anafichwa fichwa au hao wanaume au Hamisa anabagua wanaume wa kuwa nao.
Wenda.
Anawapata washikaji ambao wana wanawake.
Kwa sababu akisema tu okote okote
Yani achukue tu kama na mimi ni post tu, yani kama hata mimi acha tu liona liwe hata kama kinakusa wa nani mimi hivyo tu, yani nina mpenzi. Unajua
ana kila kitu.
ana yani kiasi kwamba Hamisa au msemo wa watu kwamba Hamisa anachukuaga ma big boy ambao wana wake ambao yani wana watu wao. Sasa kuanza kumposti kwamba heri ya wanawake duniani, wewe ndio mwanamke wangu special nini nini, alafu jamaa ana mke anakuwa sio ushikaji. Alafu unajua Hamisa pia anaangaliaga palipo na chululu.
Kwa sababu sidhani kama tu mwanaume wa kawaida kwamba wewe unajua mimi na ile chombo yangu ile uache kupost.
Alafu unakuwa proud.
Sawa.
Yaani Hamisa nilichokuja kugundua ni mwanamke ambaye anapenda palipo na note. Yaani pesa, sio hela tu ndogo ndogo, pesa, yani kwamba account yako
Unajua yale halina muda.
Yeah. Kwa hiyo yani kiasi kwamba zile namba zipo 10, yani kwenye account yake kusoma pale namba zipo 10, zile namba zile digit 10, B, yani na kuendelea. Kwa hiyo asema kwamba huyu ndo natakiwa niwe naye. Sio watu wa mtu ana tu milioni, si milioni 5, amepata milioni 20. Sasa kwa hiyo hii mimi la atakufunga.
Mimi na hela.
Hela ndogo sana. Kwa hiyo Hamisa nakuta ndo wanakuwaga na watu kama wale. Kwa sababu sio Hamisa tu, hata Irene Uwoya. Ushaona amepostiwa na mwanaume anasifiwa kwamba ni nini, lakini angalia mchakato zake alivyo.
Marange, manini analetewa, na ukiangalia mitikasi zake anazofanya hazionekani, lakini hajawahi kupostiwa kwamba wewe ndo na nini, tunafahamu kwamba ameolewa, lakini aishaachika bado maisha yanaendelea. Nani ambaye alienea sasa hivi? Kwa nini amposti?
Nikana ni mtu mwenye familia yake.
Mwenye familia kwa anaogopa kwamba nikimposti huyu itakuwa issue kubwa sana. Kwa mambo ya kupostia anashagapita. Kwa ndo akina Hamisa hao. Wana wapenzi ambao yana pesa, mshikaji anafanya biashara. Kama mimi nauzaga, natoa samaki hapa wa bahari napeleka Canada, nikisha Canada tunapeleka kiwandani kutengeneza nanili vigodoro. Kwa hiyo mimi ni mfanya biashara mkubwa sana. Kwa hiyo wasema, wow, inalipa. Ya, kwa sababu nikipeleka rushi moja nakuja na bilioni 200. Hamisa anachanganyikiwa hapo, lakini mimi na mke na watoto, mwana mtoto wangu yuko chuo, yuko mmoja yuko England anasoma mwaka wa 3, na hisi mwaka anaweza kamaliza. Lakini mtoto wangu wa pili ameomba nimpeleke Ufaransa. Nimewatenganisha nchi. Kwa hiyo mimi na familia yangu sasa sisi tunafanyaje? Unajua nakosa vizuri tena, unajua nyinyi watoto wazuri nyewe. Nikianza kwa kuposti mama watu wanaanza akafanya pressure. Hamna shida.
Unafikiria aga na Instagram? Hayana.
Yale anaga kwanza. Hata kama nao atafungiwa na Hamisa, anakuta followers wa 5, 10. Hamisa ataka anajiposti kule.
Ndio wale madori sasa. Kwamba ina followers wawili.
Yani anaga. Sasa tunaitumiaje hii? Alijui. Tunaitumiaje hii? Yaani hapa hivi, hapa ni kwenye kulike, yani kwa mfano ukitaka kuposti unabonyeza hapa unaweka
Hebu kwa mfano sasa ni post mimi.
ni posti Hamisa kajiposti.
Unakuta ka page kadogo kamepost picha kabisa. Wewe unadharau.
Waza, unasema mashabiki tu, kumbe ni big boy. Hatari sana. Kwa sababu mwanamke mzuri kama yule anaweza kukosa mwanaume bana. Mwanamke mzuri kama yule ameumbika na shape, yani manyama nyama kila kona, yani kama ni kacholi, si kama ni nini, ni imejaa, yani mafuta yote, lakini bado eti yupo single.
Eti mwenye mwenyewe.
Mtoto amelainika. Sasa ni kwa sababu kusema nikimpata Hamisa mimi. Wanasema kwamba mimi hapa nifunga kazi. Na kuwa naye mtoto anaanza kumweka ndani. Tena kazi.
Labda kwa vile surgery labda wanasema hazivutii watu.
Hamna, Hamisa ana surgery yote yule. Ukiangalia haraka haraka ana surgery yule. Mtoto mtepetepe yani mtoto mle. Basi tu yeye ndo anajua bana. Kwa kipindi kile cha nyuma tuambiaga kwamba alifunguliwa si kaduka na mwanaume fulani akasema natamani kuandikia maneno mazito lakini mwanaume hamna. Si Hamisa anaogopaga nini? Haya ba, wewe ndo unajua siri za ndani zaidi, sisi tusikupangie mama.
Huyu hapa anasema kwamba sina la kuambia, ila mkizingatia mchambuko mtapata la kuongea, na sie ndo tunawapenda.
Wanani hao sasa?
Sijui.
Mahaters wenye roho mbaya wasio haya.
Huyu hapa anasema kwamba ila huyu dada nampenda sana jamani.
Micha yake wewe.
Haya bwana.
Mrembo mzuri, shape kama lote.
Mrembo mzuri, shape kama lote.
Nitakubali.